Sasa tuingie kwenye mapumziko, nikufundishe tu Kiswahili. Katika neno la siku leo tunaangazia neno mpiaro. Maana yake mtu mwenye tabia ya kuongea lugha chafu. Mfano katika sentensi: Moses ni mtu mpiaro, maneno yake ni machafu mithili ya choo.
So umesikia methali ambao umepewa, msemo ambao umepewa ipa, eh? Alisema na mimi nilisema hizi manguruwe mbili ya Mount Kenya wanafungonga tu mdomo tu, kama mtu anafunga matako anataka kukunya, kama mtu anafungua makende anataka kukojoa, wanafungua tu mdomo tu, wajui kitu wanaongea ni kitu nauma community ingine au ni kitu wanaongea ni kitu nauma watu wengine, kwa sababu wamekuwa kwa leadership tangu Kenya patu uhuru mpaka sasa hii. Ndio maana wamemea pembe, ndio maana wamekuwa na madharau, ndio maana wamekuwa na kiburi, ndio maana wamekuwa na kifua, ndio maana wamekuwa na matako, ndio maana wamekuwa na makalio, ndio maana wamekuwa na kila kitu tangu Kenya upate uhuru. Ndio maana wanaongea hivyo. Ukipata watu kwa politics ambao wanaongea na madharau, wanaongea na kiburi, wanaongea kama no one can stop them, no one can bwogo them, ni Kikuyu na Mkale. Hao ndio mdomo yao unakuanga no break, na vile wanaongeanga, wanaongea kama Kenya ni yao, wanaongea kama Kenya umeweka kwa mfuko, wanaongea Kenya kama Kenya ni nyumba ya mama yao, au wanaongea kama Kenya ni mama yao. Wanaongea na kiburi, wanaongea na kifua, wanaongea na makalio. They know no one can bwogo them. Hakuna mtu anawatisha, hakuna mtu anawaombeza mwambia kila kitu, lakini mmoja aongee hivyo, atakuja kuteta, serikali atashika, ataingiza ndani, serikali ataingiza, amwekee kesi, aende alipe bili. Kwa sababu gani? Tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii ni hao ndio wanaongoza. Na remember, Firaun aliongoza mwaka refu sana, na Mwenyezi Mungu ambaye alimpea power akakuja kumutoa. Remember, Israel pia wameteseka sana, na sahii hao ndio wanatesa watu. Na remember pia shetani pia amepewa nguvu na Mungu tu, anatesa watu mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atamtoa huyo shetani. Sasa hata nyinyi pia Wakale na Kikuyu, hiyo power umepewa Kenya, hiyo cheo umepewa Kenya, hizo nafasi ambayo nyinyi uko nao Kenya, Mwenyezi Mungu amewapea. Kama polisi uko wengi, kama nini uko wengi, ndio maana unakuwa na kiburi ya kuongea vibaya. Mwenyezi Mungu ambao amewapea ndio watawamaliza pia. Wengine watawakalia, wengine watawakojolea, wengine watawapupu, wengine watakutolea makamasi, ndio utajua kumbe, utajua kumbe, utajua kumbe. Hey, hawa wawili wanaongea vibaya. Si Moses Kuria peke yake ndio amepanua mdomo akaongea vibaya. Hata hiyo kumethali pia ugengeza huyu anafanana na Babul, huyo Gachietha. Kwanza Gachietha yake imezidi kuliko Moses Kuria. Gachietha akimuka asubuhi akipanua mdomo unagani mdomo ya mamba inanuka. Akiamuka jioni, akienda kulala jioni, akipanua mdomo unagani mdomo ya mamba inanuka. Hakuna siku huyu jamaa anaongea kitu maana, hakuna siku anaongea kitu ambao ni muhimu, hakuna siku ambao anaongea kitu ambao unaelekea mahali inatakikana. Kila siku anaongea vitu baya, kila siku anaongea anakejeli kabila fulani, anakejeli watu fulani, kila siku anaongea matusi. Na ni karibu wote viongozi wote wanatoka Mount Kenya wanakuanga na hii mdomo ya kuongea vibaya, kuongea matusi. Si wanawake viongozi peke yao, wala si wanaume viongozi peke yao. Mtu yote anatoka Mount Kenya ambao wako na power yote wanaongeanga na